Mama Ashley.
Gavana, habari yako?
Poa sana.
Uko poa?
Eh.
Kwani umekaa tu peke yako?
Tunasema sema mnaenda chama, anakupitia mnaenda chama.
Bado sijamuona. Ametoka sahi sahi.
Sa hata 20 minutes sijaisha. Umesema mnaenda chama.
Ah, hajafika. Na mwende kwani ako wapi?
Ameenda kuchukua groceries.
Oh. Kwa hivyo sasa uko tu peke yako kwa hii nyumba?
Mm. Yeah, niko peke yangu.
Oh. Hiyo ni poa. Ni vizuri saa zingine ukae peke yako hivi. At least akili inafanya kazi. Na si umenyolewa vizuri. Mwenye anakunyoa anakujua vizuri gavana.
Mm.
Hujaambiwa uko smart?
Sasa wewe unajua tu Mama Angel hawezi niambia niko smart.
Bibi yako naye si unamjua tu na kelele zake. Ai, huo bibi yako, mnaishi aje kwa hii ndoa?
Ah, but unajua mimi unajua sasa ni upendo tu, mambo ya kupendana. Mimi nampenda ndio maana unaona.
Hakuna cha upendo hapo. Ndoa gani kelele kelele kelele? Ah, huo bibi yako. I wish ungekuwa na bibi kama mimi. Roho yako ingekuwa imetulia gavana. Na si ukae tukiongea gavana ni nini?
Eh, Mama Ashley, okay, ulikuwa unatafuta Mama Angel hapo?
Ah, Mama Angel ushaniambia ameenda chama.
Mm.
Ni sawa tu, si amekudanganya na nipitia hajanipitia mimi. Nikasema nikuje nimwangalie hayuko. Hata si lazima mimi leo niingie chama.
Okay, niambie, okay, unasema aje sasa?
Basi tunaweza piga piga story. Unajua ukaa peke yako hivi pia si nzuri sana. Umezoea kelele, si ukipata mtu mpole kama mimi tunaweza ongea ongea.
Sasa unajua shida ni Mama Angel akikupata hapa itakuwa shida na ama baba ama bwana yako.
Gavana, shida ya nini? Sisi ni watu wakubwa. Kwani nilikuwa nimwambie nimekuja kwake kama yuko? Si tunaongea mambo zetu na tunamaliza gavana.
Okay, basi niambie ulikuwa unataka tuongelee nini basi Mama Ashley?
Chochote tu. Watu wazima wanaongelea nini gavana?
Unajua sasa unanichanganya.
Ah, tulia tuongee ni nini? Unajua saa zingine ni vizuri kupata mtu unaweza piga naye story kwa upole. Bibi yako ni mtu wa kelele. Gavana.
Unajua unanishtua kidogo.
Nikushtue aje? Kwani gavana wewe si mwanaume?
Ah, unajua sijakuzoea hivi as in, unajua wewe ni beshta ya bibi yangu.
Wewe si mtu mzima? Ai, vitu zingine tumianga akili gavana. Ni nini kile kitu lazima uambiwe?
Unajua sasa shida ni hii, wewe ni beshta ya Mama Angel. Yeye ni mabeshta.
Beshte, si dada yangu. Hatutoki popote naye. Beshte. Watu hupatana, watu huachana. Kwani ikifika tunahama hapa nitahama na Mama Angel?
Okay, go straight to the point. Unataka aje Mama Ashley?
Gavana, unataka nikwambie nini? Ni nini hauelewi? Ni nini unataka nikwambie?
Okay, fanya hivi, fanya Mama Ashley. Okay, nilikuwa nataka kupanga hapo juu. Unajua nilikuwa nimetoka job sasa.
Unaniacha kwako?
Ah, si ati nakuacha. Shida ni we you are married. Mimi pia niko married.
Shida ni
So it's very inappropriate tukipatana mahali kama okay, suppose Mama Angel akuja tupate tunaongea hapa.
sikujangi hapa Mama Angel akiwa.
Unakujanga, si ndio?
Bibi yako akili yake ni mbaya, anipate asinipate kelele. Kwani mnaishingi na amani?
Unajua sasa shida ni
Unajua vitu wewe mama uniambia kukuhusu gavana. Unajua?
sasa unajua ni mambo yenu ya wanawake, unajua siwezi ingilia hapo.
Zidi tu kumtetea. Zidi tu kumtetea.
But unajua shida yenye
Na siku moja utajaribu, utatamani nikae karibu na wewe hivi. Na itakuwa too late gavana. Unajua nafasi zingine hazikuji mara ngapi? Nafasi ikikuchagua tumia vizuri.
okay, Mama Ashley, unajua mimi nakuheshimu sana na najua unaniheshimu, si ndio? Na mimi niko na mke, napendana.
Nakuheshimu sana.
Mimi nampenda by the way, si ndio?
Umesikia mimi sipendwi gavana?
Najua sijasema upendo, lakini sasa shida ni unajua iko niko uncomfortable, but acha nikupe niko uncomfortable sababu hatuwezi kaa hivi.
So unaona aje?
Si ukae tu at least hata kwa kiti basi vizuri.
Sasa hatuwezi kaa hivi hapa kwako ama nikikwambia tukutane kwingine itawezekana?
Mama Ashley.
Ni nini gavana?
Mama Ashley, Mama Ashley, unasikia venye unaongea?
Ai, unaangusha wanaume bana. Wewe si mwanaume.
Okay, unataka nifanye aje?
Hebu tukutane mahali kama hapa ndio unaogopa tuongee.
Unajua wewe ni mtu umeolewa.
Na kwani hujaoa?
Si mimi nimeoa na ndio maana niko ni okay, fanya hivi tutaongea basi hii masaa ingine basi. Wacha tu mimi nipumzike.
Masaa gani? Kama huyu bibi yako wazimu wako hapa. Unafikiria hizo kelele zake mimi hufurahia? Gavana, basi tupange Saturday. Si huwa uendi kazi Saturday?
Okay, sawa, si, tunapatana tunaongelea nini?
Nitakwambia kama huwezi kubali tuongelee hapa, tutaongea.
Unajua mama yangu akisikia hii story ata siwezi mwambia.
Unataka kumwambia? Jamani, wewe ni mwanaume kweli gavana? Gavana, hebu niangalie vizuri. Nataka utake tu time yako uniangalie, uniambie kama naweza toka kwangu nje.
Uko sawa, by the way you are very beautiful. Wewe ni mwanamke mrembo sana.
Na najua Baba Ashley ako na bahati kuwa na wewe.
Shida ni nini?
But this conversation ikiendelea,
Huwezi taka kushare bahati. Hiyo bahati Baba Ashley ako nayo. Huwezi taka wewe.
unajua Baba Ashley is very good friend of mine.
So,
I cannot betray him. Siwezi mbetray.
gavana, vitu zingine ni watu wakifanya wawili ziishie hapo.
Oh, and
Si lazima uende uambie bibi yako, si lazima niambie Baba Ashley.
but unajua it's wrong.
Stop hizo but zako tafadhali, wewe ni mwanaume.
Si
Tunaweza elewana hapa ama tutaongea kwa simu ama tupange tukutane.
okay, tutaongea basi.
Gavana, unajua leo niko na bahati kukupata peke yako.
Sasa tutaongea. Acha niende nipumzike kidogo. Aki, unajua sasa niko na vitu mingi kwa kichwa na mingi.
Ah, nipe majibu tafadhali. Tutakutana ama venye nataka itawezekana?
Okay, acha niende then nitakujibu. Sawa.
Gavana, please.
Serious, nitakujibu. Acha tu niende pale nipumzike.
Sasa uniache kwako. Hata ndio itakuwa worse. Anipate nimekaa hapa, wewe umeenda kupumzika bedroom. Huo bibi yako wazimu huyo short wire.
Okay, sawa basi. Wewe basi enda basi tutaongea. Sawa. Wewe ni mwanamke mrembo na imagine wewe ni mwanamke mrembo.
Gavana, promise.
Wewe ni mrembo sana.
Asante.
Sawa basi enda tutaongea, si ndio?
Utanipigia ama tutakutana aje?
Eh, nitachukua namba yako mama kwa
Namba yako nilishaiba kwa simu yake, niko nayo.
Sawa basi, sawa tutaongea basi.
So nikutafute?
Unajua sasa ni ngumu.
Unaniangusha?
Okay, ah sawa, wewe utanipigia basi tutaongea.
Promise tutakutana Saturday ama Sunday.
Sitaki nikupromise na naweza fail.
Gavana, mimi ni mtu niko na pesa, sitaki uchangie chochote.
Unajua tunakuanga sometimes na meeting.
Mimi niambie uko free siku gani, nikwambie ni hoteli gani tutakutana.
Pesa sio shida, Mama Ashley, pesa sio shida.
Hata mimi niko na pesa.
Si, najua uko nayo, lakini sasa shida ni naweza kuambia Saturday, na hiyo Saturday sisi tuko na meeting. Sometimes unapata tunaitwa Saturday meeting, sometimes tumeenda mahali nini, so nikikuwa free nitakwambia.
Meeting ya nini? Unasahau hata mimi nafanya kwa ofisi. Na Saturday ukienda kazini lunchtime ushatoka. Huwezi nipitia? Nikuelekeze tu kwenye nafanya kazi alafu nipitie gavana, turudi pamoja.
Mama Ashley, mama Meja akitupata atapata.
Imagine hii ni kitu kidogo, wewe ndio unaifanya ikuwe kubwa. Ni kitu kidogo sana. Ungekuwa ushakubali venye roho yangu inataka, ningekuwa nimeenda. Hata mwendea kitupata hapa na venye nachukia huo msichana wako.
Okay, uta benefit nini if you betray a friend? What will you benefit?
Ah, huo bibi yako mimi simpendi. Mama kelele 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 kelele. Si kwa ploti, si kwa ndoa, si wapi. Gavana, unahitaji amani.
Okay, sawa. Sawa, tutaongea. So umesema uko na namba yangu, utanipigia tutaongea.
Unahitaji amani. Eh, nitafute nikupe hiyo amani unakosa kwako.
Sawa, nitakwambia.
Sawa gavana.
Sawa.
I hope hutanifail.
Okay, Mama Ashley, tutaonana. Sawa. Have a good day.
Haya, sawa. Poa.
Na hiyo kofia iko sawa by the way.
Asante.
Sawa sawa.
Nitakumiss.
Ah, sawa.
Sawa gavana, bye.
Haya.
Haya.
Sasa mimi nijipata hata mimi na Mama Ashley tu. Huyu mwanamke kichwa yake ni mzuri kweli. So, rafiki ya Mama Angel na anataka kumbetray. Na nikiambia Mama Angel achana na huyu mwanamke asikii. Nikimwambia huyu mwanamke ni kazi yake ni kutaka tu kufinya tu, asikii hata. Alafu sasa nikienda kumwambia Mama Angel amenitongoza tena, sasa ndio itakuwa worse.